MTZ TV, fahari ya macho yako.
Vizuri kunakosababishwa na tatizo hili. Matatizo haya yanaongezeka, yanayoongeza ni pamoja na mtoto wa jicho, tatizo la upeo mdogo wa kuona, lakini kufuatiwa na shinikizo la macho. Katika mwaka 2017 ni watu 13,240 tu waliohudhuria katika vituo vyetu vya kutoa huduma wakiwa na tatizo la shinikizo la macho. Idadi hii ni ndogo sana ukilinganishwa na watu walio katika hatari ya kuwa na ugonjwa huu, ambapo wapo wengi tu katika jamii yetu na hawajagunduliwa. Tatizo kubwa la ugonjwa wetu huu ni kwamba unashambulia mifumo ya fahamu inaelekea katika jicho, unapelekea mawasiliano ya uoni kwenye ubongo, kwa maana nerve ya optic, ili kuweza kutafsiri kile unachokiona. Ugonjwa huu husababisha upofu kwa taratibu sana na kwa siku hadi siku bila dalili yoyote katika hatua za awali. Ili kuweza kugundua iwapo mtu ana ugonjwa huu, kuna umuhimu sana kupima macho angalau mara moja kila mwaka, hasa kwa makundi yaliyo hatarini, hata kama mtu haoni tatizo lolote wakati wa macho. Naomba nisisitize, ugonjwa huu unakuja taratibu sana na wewe huwezi kaona, kwa sababu unakwenda taratibu, na pressure ya jicho linapokuwa linazidi kuongezeka ndio inagandamiza ile nerve ya optic ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia kutafsiri kile unachokiona, kupeleka salamu kwenye ubongo ili sasa itoe tafsiri ya kile ambacho unachokiona. Sasa inakwenda kwa taratibu sana. Sasa kadri muda unapokwenda, na kwa sababu wengi hatuoni kama tuna tatizo, mara nyingi tunakuja kugundua tatizo baada ya kwamba tatizo limekuwa kubwa sana. Katika maadhimisho ya wiki ya shinikizo la macho katika mwaka huu 2018 yamebeba kauli mbiu okoa uoni wa macho yako. Sambamba na kauli mbiu hii, ujumbe mahususi kwa jamii na wadau wa huduma ya macho na afya kwa ujumla ni kwamba nenda kapime iwapo una shinikizo la macho. Kauli mbiu hii itahimiza wanajamii kwenda kwenye vituo vya tiba kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa tatizo la shinikizo la macho. Kila mwanajamii anapaswa kupima afya ya macho yake angalau mara moja kwa mwaka. Na hili ningependa sana kusisitiza, ndugu wananchi, tumekuwa na changamoto. Mara nyingi tumekuwa tunaenda hospitali pale ambapo tayari tumeshaathirika, lakini hatuna taratibu za kwenda hospitali angalau mara moja kwa mwaka na kuambia watu wa huduma zetu, hebu naomba unifanyie vipimo vya mwili mzima. Magonjwa mengi tunaweza tukayazuia iwapo tutafanya uchunguzi wa afya zetu angalau mara moja kwa mwaka. Sasa watu gani ambao wanaathirika zaidi na hili shinikizo la macho? Kwanza tafiti zinaonyesha kwamba sisi kama Afrika ni kundi ambalo tunaathirika zaidi kuliko watu wa aina nyingine. Lakini vile vile ugonjwa huu kama nilivyosema pale awali hauna dalili katika hatua za mwanzo za ugonjwa, lakini rika ambalo linaathirika zaidi vile vile ni watu ambao wanaanzia miaka 40 na kuendelea, na mara nyingi huambatana na tatizo la kutoona mbali. Na vile vile ugonjwa huu unaenda katika familia. Kama kuna mgonjwa ambaye katika familia yenu alishawahi kuwa nao, uwezekano ndugu nyingine ndani ya familia kupata ugonjwa nao ni mkubwa sana. Ugonjwa huu husababisha upofu kwa muda mfupi kutokana na kuanza kujitokeza kwa umri mdogo, na ugonjwa huu una viwango vya juu sana vya presha vya maji ya jicho, pamoja na kuwa magonjwa haya mara nyingi hujitokeza katika umri wa miaka 40 na huwa unazidi kadri umri wa mtu unavyoendelea kuwa mkubwa. Ndugu wananchi,
Habari mbalimbali kuhusiana na MTZ TV pamoja na Musa TZ Blog, usikose kunisubscribe kupitia YouTube @Musa Khalid, lakini pia Twitter @MusaNKhalid, Instagram @MusaKhalid20, huku Facebook Musa Khalid. Pia utakuwa ni mmoja kati ya wajanja ambao utakuwa ukinifanya mimi niweze kuhakikisha kwamba nakusogezea chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako. Lakini pia usisahau kwenda katika Google na kubofya www.musatz.blogspot.com kupata habari mbalimbali.